Naam, na karibu imehitimu saa 1 saa za Afrika Mashariki, ambapo tunakuandalia taarifa kutoka kaunti zote 47, taarifa za taifa na zile za kimataifa, bila kumwacha nyuma mwanaspoti, kwani kwenye spoti kumenoga na mambo ni kenye kenye. Lakini kwanza nikupe taarifa kipaumbele kulingana na vile mambo tulivyokuandalia siku ya leo.
Ni shamra shamra za wazazi na wanafunzi kuwa wanarejea shuleni siku ya leo. Naye Matiang'i atoa onyo kwa walimu wakuu ambao watapatikana wameongeza karo kwenye shule zao, na bila kuacha nyuma seneti kukaa kikao ndiposa iweze kujua ni mfumo upi utakaokuwa unatumika kwenye kura ambayo itakuwa inafanyika hapo Agosti tarehe 8. Hizi na habari zingine kemkem, jiunge nami, langu jina la salia kuwa David Mbuvi hadi hapo tamati. Tukianza na taarifa ambayo imepiga vichwa vya habari ni kwamba wazazi na wanafunzi wameonekana wakiwa kwenye rapsha ya kukimbilia na kuabiri magari ndiposa waweze kuwa wanarejea shuleni, huku madereva na mautingo wakionekana wakivuna panono baada ya wao kuwa wanapandisha nauli kuliko ile nauli ya kawaida. Mwandishi wetu ametuandalia hiyo ripoti kwa kina kulingana na vile hao mautingo na madereva wamekuwa leo wakiwa ni siku yao ya Dominika. Tunaingia kwenye ripoti yake Matiang'i ambapo ametoa onyo kali kwa walimu wakuu ambao watapatikana wameongeza karo za shule wakikeuka ile mikakati ambayo serikali ilikuwa imependekeza kulingana na shule jinsi karo zinastahili kuwa zinalipwa kwenye shule tofauti, mahususan shule za kiupili. Hizi na habari zingine kemkem, jiunge nasi itakapohitimu hapo saa 3 ambapo tutakupatia habari zingine kwa lugha ya Kimombo. Langu jina la salia kuwa David Mbuvi. Tupatane siku ya kesho panapo majaliwa.